Maji nimepata pia mama pia ameweza kujitolea kinaganaka ili kuweza kujumuika na wengine katika hospitali kuu hii ya Kenyatta. Wacha nikaweza kusikia moja mbili kutoka kwake. Mama, hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Joyce Kerubo.
Unaitwa Joyce Kerubo. Na nimeona ulikuja hapa masaa saa ngapi hivi?
Nifika hapa kama saa 3:30 ili kujumuika na wale wamekuja kutoa damu. Ingawa mimi sikuweza kutoa kwa sababu ya afya yangu, lakini nimefurahia wengine wametoa damu kusaidia maisha ya wagonjwa katika hiyo hospitali ya Kenyatta.
Na ni jambo gani ambalo lilikuvutia haswa uweze kufika mahali hapa ili uweze kujumuika pamoja na wenzako?
Nimevutiwa tu kuja kushiriki nao kwa sababu ya kuokoa maisha, nanyi niweze kusikia niko pamoja na wao wagonjwa. Niweze kufeel kama ningekuwa mmoja wao, ningesikia namna gani.
Na ningependa kuuliza, umeweza kuingia katika wadi ukaangalia wagonjwa ukawajulia hali ama au kuweza kufika huko?
Sijaweza kufika kwa sababu nilikuwa na watoto wengine hapa. Sasa nilishindwa kuenda kuwaacha. Nilikuwa natamani sana niende niwaone wagonjwa, lakini nitawatembelea hata siku nyingine.
Ni jambo gani ambalo unaweza wale ambao wako mbali kuwapasha tu ujumbe ili waweze pia kuonyesha upendo mlivyo nao kama wa huu ambao mmetembelea wagonjwa hapa, unaweza vipi wengine ambao hawakuweza kufika?
Ningeambia wale hawakufika, kama wako na damu wasaidie wagonjwa. Watu ni wengi wako mahospitalini, ni jambo mzuri kuonyesha upendo kwa wagonjwa.
Naam, nimeshukuru sana kwa kuweza kuchangia katika Mbarikiwa TV.